Ni mtaa huu wa Riruta ambapo washukiwa hao walikuwa wakiishi katika nyumba ya kukodi. Mshukiwa mmoja alijaribu kuwafyatulia risasi maafisa wa polisi na ndipo makabiliano yakaanza. Alifuatwa hadi nyumbani kwake ambako wengine watano walikuwa na kuuawa papo hapo. Wengine watano waliuawa kwa kupigwa mawe na kisha kuchomwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu. Kulingana na majirani, visa vya uhalifu mtaani humo vimekithiri na hawakuwa wakiwashuku vijana hao ambao walikuwa wakiishi kwenye nyumba hiyo.
Katikati ya umri ni kama miaka kutoka 14, 14, 20, 21 hapo.
And 20.
Juu walikuwa watano ndio walikuwa hapa, huyo mwingine alikuwa amepigiwa pale chini, so wakawa wote 6, but ni vijana wadogo sana. And then katika area hii yetu ya Satellite kumekuwa na wizi nyingi sana. But I thank OCS wetu wa Riruta anafanya effort because ukienda umpigie report hata kama ni usiku, huwa anajaribu mahali anaweza kujaribu.
Washukiwa hao sita wanaaminika kuwa miongoni mwa genge la majambazi wanane ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi mtaani Riruta. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Nairobi, Japheth Koome, kundi hilo lilikuwa na mazoea ya kuiba katika maduka mtaani humo.
Wale wako katika hizi nyumba ni watu wako na tabia nzuri. Hata huyu hakuwa na tabia mbili, isipokuwa alianza na ikapiga ripoti kwa mkubwa yake Maisha Poa. Ni basi nikaambiwa end of the month awe ametoka, hii nyumba ikae vile bila mtu, ama nipe mpangaji mwingine, lakini si hao vijana, maanake aliweza kuleta vijana kutoka mbalimbali.
Maafisa wa polisi wameshutumu hatua ya wakazi ya kuchukua sheria mikononi mwao.